Bwana, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wao wameandika Heche akoleza moto Chadema, ajitosa kumvaa Wenje, aweka wazi kumuunga mkono Lissu, atanguliza onyo kwa wajumbe wa kamati kuu. Habari ikielekea ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe. Bwana, mimi napata wakati mgumu Wenje na Mbowe kambi hiyo, lakini Heche Lissu kambi hiyo. Sasa ikitokea pengine kwenye hizi kambi zikaingia kwenye mchanganyiko wa kimajukumu, wataungana ama itakuwaje? Mimi sijui. Maana yake ni labda pengine Lissu ameshinda huku Wenje kashinda, kwa hiyo kambi ya Lissu na Wenje inakwenda kuungana, ama Mbowe ameshinda, Heche ameshinda, kambi mbili zinaenda kufanya kazi pamoja. Lakini huwa nasikia baada ya uchaguzi makundi yanavunjwa, labda pengine watatumia huo utaratibu. Lakini Nipashe, Heche akoleza moto Chadema. Bwana, kiungo Simba sawa, tutakuja kumuuliza umu hii. Bwana mwingine atoweka, gari lake la kutwa limetelekezwa, polisi watoa neno, habari ukurasa wa 18. Lakini ubadhirifu tishio, Dedi awakaribisha wananchi wamhoji matumizi ya fedha. Huyu anajiamini huyo. Dedi awakaribisha wananchi wamhoji matumizi ya fedha. Tunakwenda kuhoji tukiwa tunafahamu ama hatufahamu. Sasa tunaenda kuhoji vipi pale kwa Dedi? Atahoji kitu ambacho hatukifahamu. Maana yake utakuwa huna cha kuhoji. Tuwekewe mipango hapa kwanza. Fedha imeingiaje kwenye upande wa serikali ya wilaya? Utekelezaji utakiwa uweje? Miradi ya maendeleo ikoje? Alafu tukae chini tuangalie kipi kimeenda, kipi hakijaenda, kwa nini? Tapata nafasi ya kuhoji. Lakini hivi hivi tu naamka kutoka kwangu na kwenda kumhoji Dedi, na hoji nini yani? Gazeti Nipashe. Lakini wakuu wa nchi kuridhia mpango upatikanaji nishati barani Afrika, ukurasa wa 5. Kikwete akoshwa maendeleo visiwani, asema Zanzibar ya zamani si ya sasa. Lakini Gachagua ahoji kugeuzwa mbuzi wa kafara Kenya, ukurasa wa 20. Mbuzi wa kafara huko nchini Kenya. Bwana Majira wameandika habari kubwa kabisa ikisomeka hapa: Heche ajitosa Chadema kuvaana na Wenje, atangaza kumuunga mkono Lissu, asema wanampenda sana Mbowe, amefanya mengi lakini muda umefika akae pembeni. Habari kwa ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Majira. Bwana, maono ya Rais Samia yanavyozidi kuipaisha Tanzania kupitia utalii ndani ya gazeti la Majira. Lakini makombora 8 yavurumishwa nchini Russia, habari kwa ukurasa wa 3 kimataifa hii. Lakini kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu, ukurasa ule wa 3. Rais Mwinyi aweka jiwe la msingi jengo la taasisi ya sayansi za bahari, imeandikwa ukurasa ule wa 4. Serikali yaonya kuhusu pori la akiba Kilombero, habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Lakini kuna habari nyingine hapa ikitokea ukurasa huo wa 4, wa Tanzania miongoni mwa watu milioni 300 watakaofikiwa na umeme, gazeti Majira. Wana Uhuru kweli daima wameandika Rais Samia azidi kuimarisha nchi sekta ya nishati, Tanzania endelea kuaminiwa kimataifa, marais 10 kuja nchini kushiriki mkutano mkubwa wa sekta hiyo. Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika na Kamisheni ya Umoja wa Afrika zatia mkono katika mkutano huo. Habari iko kurasa ule wa 2 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Kikwete avutiwa serikali wadau kufanikisha miradi, ukurasa ule wa 2. Kikwete yupi sasa? Natuchanganya gazeti la Uhuru ukweli daima. Ninyi bwana mnatuchanganya bwana, mkisema Kikwete Kikwete rais mstaafu, ama Kikwete Kikwete waziri mtoto wa rais mstaafu, mnatuchanganya bwana gazeti la Uhuru. Lakini wao wameandika hapa kutoka ukurasa wa 3, Kikwete avutiwa serikali wadau kufanikisha miradi. Kutaka kufahamu kwa kina Kikwete yupi, zama ndani ya ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Bwana, shilingi bilioni 28.1 zatengwa chanjo ya mifugo nchini, habari iko ukurasa ule wa 3. Lakini SMZ kuwabana viongozi watumishi kwa mkataba, habari ukurasa wa 10. Lakini Ulega sema barabara Kilimanjaro Tanga ijengwe kimataifa, habari ukurasa wa 3. Kesi wanafamilia wanaodaiwa kusafirisha bangi kutajwa hii leo, imo ndani ya gazeti la Uhuru. Bwana, Jamvi la Habari gazeti lako pia niko nalo hapa. Wao wameandika uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.
Unataka nini tena? Uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.9, kasoro point moja tu kuweza kufika asilimia 100, si ndio eh? Rais Samia shiriki mkutano wa dharura wa utatu wa wakuu wa nchi na serikali. Lakini Ulega atoa saa 72 kurejesha mawasiliano daraja la Gonja Mpirani. Habari ukurasa ule wa 5. Wana Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi ya Afrika. Habari ukurasa wa 3. Gazeti ni Jamvi la Habari. Lakini Wamachinga pia nipo nalo hapa, Sauti ya Wanyonge, wao wameandika habari ya ukubwa kabisa ikisomeka Dr. Samia kuikutanisha dunia. Imeandikwa hivyo, Rais Samia kuikutanisha dunia. Ni katika mkutano wa kujadili nishati Afrika, marais wa nchi 54 za Afrika kukutana Tanzania Januari 27 mpaka 28. Rais wa Ufaransa, Brazil na vigogo Benki ya Dunia Afrika nao kuhudhuria mikataba ya kimataifa kusainiwa. Balozi Kaganda ataja sababu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zinazofanya vizuri katika sekta ya nishati. Uzalishaji umeme umefikia megawati 3169.20. Upatikanaji wa umeme umeongezeka kutoka asilimia 14 mwaka 2011 hadi asilimia 78.4 mwaka 2020. Habari iko kurasa ule wa 4. Bwana Heche asema nasimama na Tundu Lissu. Habari za uchaguzi wa ndani wa chama cha Chadema, amshukuru Mbowe, asema hawezi kusema jambo baya juu yake, kuna mengi atayasikia lakini yeye hatosema kuhusu yeye. Habari ni ukurasa wa 4. TCRA yatoa mpango kitaifa wa mawasiliano kwenye maafa. Habari ukurasa ule wa 3, gazeti la Wamachinga. Bwana, uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.9, ukurasa ule wa 3. Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo. Mnatuchanganya jamani, Kikwete yupi? Lakini angalau Wamachinga wameweka habari picha hapa ikimuonesha rais mstaafu wa awamu ya 4. Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo. Habari iko ukurasa ule wa 3. Sawa eh? Tunahitimisha hivyo kwenye upande wa magazeti, tukihitimisha na gazeti la Wamachinga. Wamachinga.